Sipati bahati ya kuzungumza na nyie, lakini hapa nimepata bahati ya kuzungumza na wewe ili unipe kidogo faida hapo, nifanyeje ili kumrudisha mwenzangu katika hali ya kawaida kama tulivyokuwa mwanzo.
Mwambie haki gani ameivunja ya mke kubwa kiasi hicho?
Naam, naam, ni haki gani ambayo umevunja ya mke hadi imepelekea huu ugomvi?
Hakuna chochote ambacho nimeshakivunja kwake, maana kile alichokitaji na kitimiza.
Kwa hiyo hakuna ugomvi basi.
Naam, shekhe.
Hakuna ugomvi. Sasa kama inatokea tu kwamba mimi sitaki hicho kitu au vipi yani?
Yani inatokea tu, yani hataki.
Ala kulli hali. Naam, asante, jazakallah khair. Umekwenda vizuri na sisi tumepata uhakika kile kitu. Ndugu zangu, hapa kuna mambo ya kujiuliza mengi, na huyu ndugu yetu anasema baada ya kufanya juhudi za kuangalia aendane na mwenzake, lakini wote wanaendana, ila sehemu moja kumekuwa na matatizo. Haya ni mambo ambayo kwa kweli lazima yaangaliwe kwa undani zaidi. Mwanamke huyu kachukia kipi kikubwa cha aina hiyo? Sasa hii ni mambo ambayo ni masala ya ndani, mume anasema hamna, lakini nadhani kitu ambacho nimekosea zaidi, kama angekuwa mwanamke yupo, namwambia naye mpe simu. Unaona, hii ndio tulisahau. Ewa, sasa hii kadhia ni kwamba kikubwa zaidi mwanamke anatakiwa atambue kabla hatujatoa hukumu iko hivi, mwanamke anatakiwa hukumu. Katika hadithi, idha daa rajulu imra'atahu ila firashihi faabat la'anatuhu malaikatun hatta tusbiha, au kama qala sallallahu alaihi wasallam, mwanamke yeyote atakayeitwa na mume wake katika tandiko, katika habari zao zile za usiku, akakataa, basi malaika wanamlaani mpaka asubuhi. Hapa ni wakati gani? Pale anapojifahamu hichi anachofanya si sahihi, hichi anachofanya nini si sahihi. Sasa kikubwa zaidi ni mwanamke asikilize hiki tunachosema, alafu aangalie shida ni nini. Taibi, inaweza kuwa kuna shida akakosewa, lakini hana nafasi ya yeye kufika katika mipaka kama hii. Kama kuna kukosewa, peleka kwenye baraza, lakini sio kunyima haki za mume. Si umeelewa? Hiyo ya kwanza. Ya pili, hasa pia naye huyu bwana aangalie mke wake, labda kuna shida gani imetokezea kisaikolojia au nini, au ni maradhi. Pia naye ajaribu kuangalia kwa madaktari, jaribu kuangalia kwa wanasaikolojia kuna shida gani hasa, pengine ni jambo la kisaikolojia au ni jambo au kuna maradhi yamemfika, huwezi kujua. Ushaona bwana. Kwa hiyo ajaribu kuangalia tiba, alafu pia hebu ajaribu kama mwanamke yeye mwenyewe anakiri, labda kama kuna wakati labda anajutia, anaona kwa nini labda ninafanya hivi ninavyofanya si sahihi nini, basi hata visomo yeye mwenyewe anaweza akapangia, akawa anamsoma Suratul Baqara au akamsikilizisha Suratul Baqara au baadhi ya aya ama Rasul au Ayatul Kursi akamsikilizisha, basi yote itakuwa ni khairi. Qur'ani yote ni shifa. Wallahu a'lam.